Zawadi na vita, nimekaa kwenye miezi 6 sasa, njaa imetoka. Oh baby, long time now, narudi kwa mwezi jana, nimeshamwambia mama nimefika tangu mchana, anajua nimeshafika, ameshafika, amekasirika, alifika tangu mchana, ila sasa lunch imegeuka jina. Nimechoka kupiga honi na hatuelewani, nimechoka kupiga honi na hatuelewani, move out the way. Nimechoka kupoteza time, nina siku nyingi kwenda home. I am missing my baby. Hello baby, natamani niwe nyumbani, nimekwama hapa njiani, kuna jam baby. Kuna jam baby. Hello, hello, unanikatia simu unanionea, wewe ungekuwepo ungejionea, unafanya hivyo unakosea mama. Unanikatia simu unanionea, wewe ungekuwepo ungejionea, unafanya hivyo unakosea mama. Nakuomba mpenzi ungoje, nijali na janiombe, nimechoka kuja tule, huruma nione. Nakuomba mpenzi ungoje, nijali na janiombe, nimechoka na kuja tule, huruma nione. Nimechoka kungoja highway, nitapita kokote highway, ili kama ni kesi na iwe. Nimechoka kungoja highway, nitapita kokote highway, ili kama ni kesi na iwe. Hatuelewani, nimechoka kupiga honi na hatuelewani, nimechoka kupiga honi na hatuelewani, move out the way. Nimechoka kupoteza time, nina siku nyingi kwenda home. I am missing my baby. Hello baby, natamani niwe nyumbani, nimekwama hapa njiani, kuna jam baby. I love you so much. I love you mama.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki iendelee kuzingatiwa. Kipekee tunawashukuru Wizara ya Afya kwa initiative ambayo inafanya ya kuokoa maisha ya watu kulingana na ukubwa wa tatizo hili kwenye nchi yetu. Sisi Benki ya CRDB tunaona kabisa magonjwa yasiyoambukizwa ni tatizo kubwa ambalo linakuwa kwa kasi kubwa. Sisi kama sehemu ya jamii ni vizuri tukashiriki katika kutokomeza au kupunguza magonjwa haya. Basi tuahidi tu kwamba Benki ya CRDB itazidi kushirikiana na serikali katika mambo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunafikia malengo kama taifa. Kwa hayo machache, tutashukuru sana na tuendelee kushirikiana zaidi.
Awali yote napenda kumshukuru Mungu kwa kutujalia uzima na afya siku ya leo. Pia napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, hususan Kurugenzi ya Tiba ya Kitengo cha Afya ya Akili pamoja na wadau wengine kwa kazi nzuri mlioitenda kwa kuwafanyia Watanzania katika kuhakikisha kwamba afya zao zinaimarika. Kipekee ni washukuru kwa fursa ambayo tumeipata katika kushiriki kwenye zoezi hili na tathmini ya hali ya huduma ya afya ya akili hapa nchini Tanzania. Hapa ni washukuru wataalamu wote kutoka wizarani pamoja na wataalamu kutoka shirika letu la Compassion International Tanzania kwa namna ambavyo tumeshirikiana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Compassion International Tanzania ni shirika la Kikristo linalojikita katika maendeleo ya kijamii, hasa katika maendeleo ya utetezi wa watoto na jamii. Dhamira yetu ni kuwakomboa watoto kutoka umaskini, na kama unavyojua mshirika wetu wenza ni makanisa ya Kiinjili yaliyoko nchini Tanzania. Compassion Tanzania, International Tanzania tunafanya kazi na katika mikoa 21 na tuko katika halmashauri 80, na hadi sasa tumefanya kazi na makanisa haya na kuwahudumia watoto zaidi ya 109,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuboresha afya ya watoto, vijana na familia, tunahudumia programu zetu za kiafya ambazo zinajikita katika kuwawezesha walengwa kupata ustawi wa afya zao.
Kwa ujumla katika eneo la kimwili, kiakili na ustawi wa kijamii. Hivyo basi, utekelezaji wa afya ya akili ni eneo la msingi sana kabisa katika programu zetu ili kuwezesha kufikia malengo haya. Umuhimu huu ndio uliotupa motisha ya kushirikiana na serikali ili kuweza kufanya tathmini ya hali ya huduma ya afya ya akili nchini, ili tusaidie kwa pamoja kama wadau wa afya kuweza kuiwezesha jamii kuwa na ustawi wa akili kupitia mikakati mbalimbali ambayo itazaliwa baada ya ripoti hii. Tunafurahi kuwa serikali ilikubali ombi letu na kushirikiana nasi katika kufanya tathmini hii, na tuishukuru serikali kwa kutoa wataalam na magari kwa ajili ya zoezi hili lililofanyika katika mikoa mbalimbali nchini, na sisi tulitoa rasilimali fedha na wataalamu kwa ajili ya shughuli hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni imani yetu kuwa serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu itaendelea kuunga mkono juhudi za wadau mbalimbali wenye nia ya dhati kukabiliana na umaskini, na tunaomba serikali kuanza kuweka michakato ya kuandaa mpango mkakati wa kuboresha afya ya akili kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Hii ni pamoja na kuweka rasilimali za kutosha. Namaliza kwa kusema kwamba tunashukuru sana, hasa wewe binafsi na wataalamu kutoka wizara pamoja na shirika letu na wadau wengine mbalimbali. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Huu mpango huu kama unavyosomeka ni mpango mkakati wa kitaifa wa mwaka 2021 na 26 kuhusu kudhibiti na kuzuia magonjwa yasiyoambukiza, strategic plan. Sasa maana yake ni nini? Kama nilivyosema takwimu, tatizo hili ni kubwa. Magonjwa yasiyoambukiza ni janga la dunia na ni janga la taifa letu pia. Lazima lidhibitiwe kwa mkakati ulioshirikishi. Kwa hiyo wataalamu wamekaa wakasema tufanyeje? Tufanye hatua zote zinazoweza kutufikisha tunapotaka. Masuala haya yote yanayohusiana na uongozi kwenye eneo hili, ambao utakuwa ni uongozi shirikishi wenye uwajibikaji katika kuzuia magonjwa haya yasiyoambukiza, uimarishwe ngazi zote. Na ndio maana muda wote nilikuwa nasema kwamba tunakwenda mpaka chini. Ili neno ushirikishi litimie, lazima tufike chini. Lakini lazima magonjwa haya tuyatengenezee mkakati wa uhamasishaji ambao haubebwi tu na Wizara ya Afya bali sekta zote. Lakini wasanii wanakuwa ndani, wanahabari wanakuwa ndani, watu maarufu wanakuwa ndani, wazee wa mila wanakuwa ndani. Wote wazungumze hizi habari ili wajue viashiria vya hatari ni vipi, masuala ya pombe, masuala ya tumbaku, lishe ikoje, maisha yako unayafanyaje yawe active yasiwe ya kizembezembe, mazingira yanayotuzunguka kwa ujumla yaweje, pamoja na zile na mila na tamaduni zinazotupelekea kwenye magonjwa haya, zote zidhibitiwe kimkakati ulioshirikishi. Lakini hapa tunafanyaje mambo ya matibabu kwenye vituo vyetu? Tunaviweka wekaje vituo vilivyojengwa vingi, vifaa vinafikaje? Ndio maana utaona hata wanaotengeneza vifaa hapa walikuwepo. Tumesema MSD ipunguze gharama kwa kununua vifaa vya ndani. Masuala haya hapa ya rehabilitation, mtu ameugua sasa amebaki na ulemavu, wataalamu wetu wanaokwenda kumfanyia utengemao wako wapi? Tulikuwa tunasikia ushuhuda wa Mount Meru wana kitengo, lakini sasa hivi hospitali zetu za mikoa zitakuwa na vitengo hivyo vyote. Tutashuka mpaka kwenye hospitali kubwa za halmashauri ili watu wakiugua basi waweze kufika na kuhudumiwa kikamilifu mpaka warudishe maungo yao na viungo vyao katika ule uwezo wa kuweza kufanya kazi tena na kupunguza utegemezi. Kwa hiyo kitabu hiki kitakuwa kwenye mtandao, kitaelezea goals zetu ni zipi, nimezitaja hapa 4, kitaelezea viashiria vilivyo sasa na tunataka kufika mwaka 2026 tukiwa na sura gani. Kubwa ni mkakati shirikishi wenye makundi yote ya kijamii mpaka kwenye jamii. Kama tunafanya force account kujenga vituo, tutafanya force account ya uelimishaji kwa msaada wa wanahabari, wasanii, watu mashuhuri na wananchi. Kitabu hiki kitatafsiriwa kwenye Kiswahili ili tunapofika mwaka 2026 sura hii ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza katika taifa letu iwe imepungua kwa kuongeza uelewa na utashi wa wananchi wenyewe.